Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Nimeona nije niseme maneno mawili matatu kwa wewe ambaye unategemea kumaliza mwaka 2023 na kuanza mwaka 2024. Kijumla, jambo moja ni kusii, maliza mwaka huu ukiwa na Kristo Yesu. Maliza mwaka huu ukiwa na tafakari na fikra za kuwa na Kristo Yesu katika maisha yako kwa mwaka mwingine unaofuata. Yawezekana kitu hiko kitampa Mungu kukuamini, kukuvusha salama katika huu mwaka, kwa sababu atajua kwamba kuna kiumbe ambaye ana faida au mtapata faida kutoka kwake, na atakuepusha katika hatari ambayo yamkini ungekuwa tu na fikra zako na tafakari zako za kufanya mambo fulani ya uovu, basi angekupotezea hapo hapo. Sisemi haya ili nikutishe, nasema haya ili ufaidike kwa kuwa na fikra chanya za kutafuta kupona au kutafuta kuwa na maisha ambayo yatakuwa na tija kwako mwenyewe. Mungu huwa anakuwa na upendo kwa watu ambao wanampenda. Yaani wale wanaotafuta kumpenda sana, naye huwa anatafuta kuwapenda sana. Kama alivyosema, nikaribieni nami nitawakaribia ninyi. Ila yeye ana upendo kwa watu wote, anafanya wema kwa watu wote, yeye ni mwema kwa wote, lakini humpenda sana yule anayetafuta kumpenda. Na Mungu akikupenda, nikuhakikishie, ikiwa uko katika track ya kumcha yeye, kama amekupenda, kuna mazingira ambayo akiona unakwenda tofauti na njia zake, huwa anachalaza bakora. Mungu anachapa. Na furahi sana ikiwa wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa wanachapwa pindi ambapo wanakuwa wameenda njia tofauti. Yaani kuna maisha ambayo unatakiwa kuyaishi, lakini umechepuka kule akakufinya kidogo. Ile ni ishara kwamba anakupenda, ili usije ukaangamizwa pamoja na waovu. Nikuache kwa kuambia kwamba fikiri na kutafakari kumaliza na Bwana katika huu mwaka. Na fikiri na kutafakari na kuendelea na Mungu katika mwaka 2024 ukiwa na maisha safi. Kuwa na Kristo ni kuwa na maisha ya wema na maisha ya haki. Linda kinywa chako, linda fikra na mawazo yako, linda vipaumbele vyako. Viwe ni vipaumbele ambavyo vitataka kumcha Mungu sana, kwa sababu kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa na kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Ukiuchukia uovu, hakika utafaidika, kwa sababu Mungu ni wema, naye hutufundisha sisi kupata faida. Na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.